Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, mpendwa rais wetu, baada ya kutupatia zaidi ya shilingi bilioni 1.8 ambazo zimetuwezesha kukamilisha ujenzi wa majengo 7 ya awali. Sasa tumeendelea kuimarishiwa miundombinu katika hospitali hii na sasa tunajenga wodi tatu. Itakuwepo wodi ya wanaume, wodi ya kina mama na wodi ya watoto. Hili litawezesha, hospitali imeshaanza kutoa huduma, lakini hatua hii itawezesha huduma kuimarishwa zaidi, na kimsingi idadi ya wagonjwa ambao wanatoka maeneo ya vijijini kupelekwa kwenye hospitali ya rufaa kule Mpanda itapungua kwa sababu sasa hospitali itakuwa inalaza.
Tumepata fedha kwa ajili ya kujenga wodi tatu. Wodi zenyewe zitakuwa wodi ya male medical, nikimaanisha wodi ya wanaume kwa magonjwa ya ndani, lakini tutakuwa na female medical, nikimaanisha wodi ya wanawake kwa magonjwa ya ndani, lakini tutakuwa na pediatric wodi ambayo ni wodi ya watoto. Kwa hiyo itamiki jumla ya wodi tatu. Uwepo wa wodi hizi katika hospitali ya wilaya itapelekea sisi kuanza kutoa huduma ambazo zitalaza wagonjwa. Na wagonjwa wa magonjwa ya ndani ni magonjwa yote ambayo hayahusiani na upasuaji, nikimaanisha shinikizo la damu, wagonjwa wa visukari, wagonjwa wa asthma, wagonjwa wa pneumonia, wagonjwa wa typhoid na kadhalika, ambao kwa jamii yetu wanachukua nafasi kubwa ya wagonjwa ambao tunawahudumia.
Hizi kazi kimsingi zilitakiwa zifanywe na wakandarasi, lakini kwa kutambua mchango wa serikali, mkurugenzi alielekeza kwamba angalau watumishi pia tuwe na mchango kwenye ujenzi. Kama mnavyoweza kuona kazi inayofanyika sasa, tungekuwa tumeinvolve labda watu binafsi, maana hapa kuna fedha ingetumika. Sasa kwetu hii ni saving.
Zoezi hili limechukua positive kwa maana ya jitihada za watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kumuunga Mheshimiwa Rais, kwa sababu serikali wameleta fedha kwa ajili ya kukamilisha miundombinu ya hospitali za wilaya, ikiwa ni pamoja na hiyo hospitali ya wilaya ya Tanganyika kwa ajili ya kuongezea baadhi ya wodi kwenye hili maeneo. Kwa hiyo sisi kama watumishi tukaona kuna haja kubwa kuweza kumuunga mkono kwa kuja kufanya clearance ya maeneo ambayo yatakayoongezwa hayo majengo.